Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya leo. Na mwezi huu wa tano nimekuwa nikifundisha somo linalosema nguvu zisizoonekana zinazoamua aina ya maisha ya mtu. Maisha ya mtu huwa yanaamuliwa. Unaweza ukaamua wewe au watu wengine wakakuamulia. Wewe unataka utaki. Zipo nguvu ambazo hazionekani zinazoamua maisha ya mtu. Zipo nguvu ambazo hazionekani zinazoamua biashara ya mtu. Kwa ile kutokujua sio kwamba, na kutokujua sio ishara kwamba zitanyamaza. Msingi wetu ulikuwepo katika Waebrania sura 11 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hata vitu vinavyoonekana havifanywi kwa vitu vinavyoonekana, vinafanywa kwa nguvu isiyoonekana. Kwa hiyo tunapomtafuta Mungu mahali hapa, sio kwamba kwenye hema la maombi inatoa kazi, unatoa hela. Tunakamata nguvu isiyoonekana itokayo kwa Bwana itakayotupa matokeo yanayoonekana. Kwa hiyo kuna nguvu itaachiliwa mahali hapa ambayo itaachilia yale matokeo unayotaka uyaone kwa jinsi ya nyama. Hebu nisomee Yeremia sura 22. Anze ule mstari. Yeremia 22, anze ule mstari wa 29 pale. Yeremia 22, anze ule mstari wa 29 mpaka 30.
22 mstari ule wa 29.
Inasema ndio.
Maneno ya Mungu yanasema, E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
E nchi, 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 Lisikie neno la Bwana.
Bwana asema hivi, Andikeni habari za mtu huyu.
Anasemaje? Ndio.
Kwamba hana watoto.
Hana watoto.
Kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
Kwamba mtu huyu hana watoto.
Maana Amen.
Sikiliza kidogo. Nchi inaambiwa. Unaweza kuona ni ardhi, kumbe imebeba nguvu isiyoonekana, kwamba yeyote atakayefanya kazi katika ofisi hii, jambo hili litampata. Yeyote atakayepanga, atakayejenga katika mtaa huu, ili litampata. Yeyote atakayefanya biashara katika mtaa huu, ili litampata. Nchi inaambiwa iandike. Maana nini? Inapokea nguvu isiyoonekana itengeneze matokeo yanaonekana. Kwa hiyo unaweza kuona ni nchi, unaweza kuona ni ardhi, unaweza kusema ni ofisi, ni nyumba. Kumbe katika ulimwengu wa roho imeachiliwa nguvu isiyoonekana inayotengeneza matokeo yanayoanza kuonekana. Anaendelea, anasemaje pale? Mtu huyu atakuwa na watoto.
Maana hapana mtu katika wazao wake
Rudia tena kidogo, Mtu huyu atakuwa na watoto wa pili.
Kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
Mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote mpaka anakufa. Kwa hiyo mtu anazaa mtoto. Hebu endelea pale kidogo, kuna kitu hapa nimalizie kidogo.
Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
Umeona maneno hayo?
Amen.
Kumbe unazaliwa, kumbe baba yako, kumbe mama yako alipokea kitu, nguvu isiyoonekana ambayo imekaa juu yake. Wewe unazaliwa, kumbe unakutana na nguvu isiyoonekana kwamba huyu mama watoto wake atakaozaa hawatafanikiwa. Unapambana, unampeleka mtoto English media, unapambana, unampeleka chuo kikuu, unampambana, kila anapofanya anamaliza, hamna kazi, anamaliza, kuna biashara, mambo yanakuwa magumu. Kumbe kuna nguvu isiyoonekana iliachiliwa kwa mzazi. Usema mtumishi, mimi nina shida gani? Una shida wewe. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho Kuna nguvu nyingine isiyoonekana inayofanya kazi juu yako. Nasema leo imeharibiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema leo imeharibiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema leo imeharibiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema leo imeharibiwa kwa jina la Yesu. Nasema leo imeharibiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema ee Yesu, nguvu yoyote ile iliyoachiliwa katika ulimwengu wa roho ili kuzuia maisha yangu yasifanikiwe, mimi na watoto wangu, leo ninatangaza katika jina la Yesu.
Ee Yesu, nguvu yoyote ile iliyoachiliwa katika ulimwengu wa roho ili kuzuia maisha yangu yasifanikiwe, mimi na watoto wangu, leo ninatangaza katika jina la Yesu.
Leo ninatangaza katika jina la Yesu, nguvu yoyote iliyoachiliwa, sikia neno la Bwana, ni majira ya Bwana, maisha yangu yatafanikiwa, watoto wangu watafanikiwa katika jina la Yesu.
Leo ninatangaza katika jina la Yesu, nguvu yoyote iliyoachiliwa, sikia neno la Bwana, kwa majira ya Bwana, maisha yangu yatafanikiwa, watoto wangu watafanikiwa katika jina la Yesu.
Kwa hiyo ni nguvu ambayo inafanya kazi, haionekani. Unaweza ukajilaumu kuanzia asubuhi mpaka jioni, ina shida gani? So wewe haujui kilichotokea kwa mama yako, haujui kilichotokea kwa baba yako, na hiyo inafanya kazi mpaka leo. Haleluya! Inaitwa nguvu isiyoonekana. Sasa wiki iliyopita Jumanne nikakwambia yako mambo kadha wa kadha ambazo yanayotengeneza nguvu isiyoonekana kutoka kwa Mungu ianze kufanya kazi kwako. Yako mambo, sio tu utasema mtumishi, hiyo nguvu inakujaje? Yako mambo yatakaoanza kusababisha nguvu ya kimungu isionekana ipambane na nguvu zisizoonekana zinazokuzuia. Na mtu anapoanza kuyafanya, nguvu ya Mungu inaposhuka lazima aende katika jina la Yesu. Wiki iliyopita nilikwambia katika jambo moja hapo, angalia mawazo unayoyawaza. Usiseme mtumishi tu ni mawazo yangu, kwa sababu napita tu shida kwenye uchumi, nawaza. Mawazo sio ya kwako. Mithali 23 mstari wa 7 utanisomea hapa. Mawazo siku zote sio ya kwako binafsi. Usione sifa umekaa chini unasema mtumishi, mimi napita mahali pagumu, mtumishi na changamoto. Unawaza kuanzia asubuhi, unawaza mchana, unawaza jioni, unawaza asubuhi, unawaza mchana, unawaza jioni, unawaza na kuwazua, unawaza na kuwazua. Wewe unaona sifa, lakini nilikwambia mawazo siku zote huwa sio ya mtu binafsi, huwa yanatoka katika ulimwengu wa roho, yanavuta nguvu upande wa Mungu au yanavuta nguvu upande wa giza. Hebu nisome inasemaje pale? Ndio. Maana anavyofikiri nafsini mwake ndivyo alivyo. Hatuwezi kukuona wewe nje ya vile unavyojiona. Unaona tuishi bila shida, alafu natoka mtaani tukuone kwamba wewe umefanikiwa. Haiwezekani. Unakaa ofisini unasema mimi watu wote wananionea, alafu nataka watu wasikuonee, watakuonea. Unakaa kila siku unasema mimi watu wanipendi, watu wananikataa, watu wananisema. Unawaza na kuwazua, unawaza na kuwazua, unasema hakuna mtu ananiangalia, hakuna mtu ananijali, angalia anaonekana nimezeeka. Unajiona wewe nafsini mwako mzee, na mume wako anakuwa anawezeka. Lakini unapoanza kuwaza sawa sawa na neno la Bwana, unavuta nguvu kutoka kwa Mungu, inaanza kufanya kazi juu yako jina la Yesu.
Amen.
Hii inaitwaje? Ulimwengu wa roho huwa unapokea mawazo ya mtu yanafanywa kazi. Leo mtumishi wa Mungu, hata kama nitakufundisha mambo mepesi kidogo, hata kama una hela, kila siku nawaambia usianze kuhangaika. Anza kusema naona hela inakuja, anza kuona hela inakuja. Hata kama una tabia, sema ninaona inakuja, ninaona inakuja, ninaona inakuja, ninaona inakuja. Ghafla unashangaa muamala unaingia. Kwa sababu gani? Umetengeneza nguvu isiyoonekana ivute vitu vinavyoonekana. Nasema wewe utaenda kwa jina la Yesu. Nasema wewe utaenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinatupa shida Muda wa mchana unaomba, watu wakipita kule wanaangalia. Nikaanza kusema Mungu, ninaona geti linakuja, ninaona geti hata mimi sina. Unaomba, unashangaa watu wanapita wanaangalia. Ikawa inaniumiza kichwa. Nikasema naona linakuja, naona linakuja, hata mimi sina. Ghafla nikashangaa muamala umetokea huko, 2 M zimeingia kanchia nyepesi. Nasema wewe utaenda kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Nisikilize watumishi wa Mungu, hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli.
Amina.
Wewe utaenda.
Amen.
Humu maombi haya haya. Unajua mtu mwingine anza kufikiria, mtumishi, inawezekanaje? Haya anayokufundisha unapoanza kuyafanyia kazi, hakuna nguvu upande wa giza itakayokuweza.
Amen.
Sasa hivi tunafunga, unaomba. Kuna usiku hapa tulikuwa kwenye maombi kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 10 usiku, siku mzima. Mtu ametoka huko amepata changamoto, mko comfortable, lakini zamani ilikuwa haiwezekani. Msikize watumishi wa Mungu, acha kuwaza mawazo mimi mimi mimi, anza kuwaza sawa sawa na Mungu anavyotaka. Sasa leo nataka niingie ndani kidogo, kitabu kile cha Joshua sura ya kwanza. Joshua sura ya kwanza, nataka niingie ndani kidogo. Jifunze sasa kutafakari sawa sawa na neno la Mungu. Unataka, juzi nilikwambia unawaza, lakini hii tunaenda mbali kidogo. Unaanza kutafakari sawa sawa na neno la Mungu. Soma Joshua 1:8 pale, inasemaje?
Kitabu cha Joshua mlango wa kwanza mstari ule wa 8.
Ndio.
Maneno ya Mungu yanasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari,
Yanasemaje? Hebu rudi 6 pale. Kuna kitu nataka watu wakione. Rudi 6.
uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Soma 7 pale.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyekuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ndio. Mstari wa 8 pale.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Kuna kitu nataka. Mstari wa kwanza pale kuna kitu.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa. Ndio iko nilikuwa natafuta.
Amina.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa. Angalia Joshua anachopewa. Anapewa kitabu. Anasema Musa amekufa. Mke wako amekufa. Mume wako ulikuwa unamtegemea amekufa. Baba yako ulikuwa unamtegemea amekufa. Angalia anachopewa. Apewe mashamba, apewe gari, apewe makampuni, anapewa Torati. Wapo katikati ya safari, waliokuwa wanamtegemea amekufa, waliokuwa anamtegemea kama nguzo yao ongozi amekufa. Alafu Mungu anamtokea Joshua, anasema bro, there's no excuse. Safari lazima iende, watoto lazima wasome, nyumba lazima ijengwe, maisha lazima yaendelee. Kitu kitakachokusaidia sio mashamba, Torati.
Amen.
Nini nataka nikwambie? Unapopita mahali yule ulikuwa unamtegemea hayupo, kazi ulikuwa unategemea imeisha, biashara ulikuwa unategemea imekufa. Nini cha kufanya ili kuvuta nguvu isiyoonekana kutoka kwa Mungu ikusaidie kuleta matokeo yanayoonekana? Kamata Torati. Neno la Mungu linasemaje? Ulitafakari mchana, utafakari usiku, utafakari mchana, utafakari usiku, utafakari mchana, utafakari usiku. Anasema yasiondoke kwenye kinywa chako, uyatafakari. Anasema ndipo utakapofanikiwa sana.
Amen.
Unapotafakari neno hili, katika kitu ambacho kinaachiliwa katika ulimwengu wa roho, inaachiliwa nguvu kutoka kwa Mungu isiyoonekana, inaanza kukupa matokeo yanaonekana.
Kuna kipindi kwa sina hela, nimekaa ndani nawaza itakuwaje, nikashika neno la Isaya inasema, na malango yako yatakuwa wazi mchana na usiku, na watu watakuletea utajiri, na watu watakuletea hela. Nimekaa natafakari neno, naambia Mungu thibitisha neno lako. Nimekaa kwenye kiti, ghafla shika mlango unagonga, mtumishi, uliniombea nipate kazi, nimepata kazi. Hii ndio shukrani yangu. Mzigo ukaingia kwa njia nyepesi.
Amina.
Nisikize nikwambie kitu. Unapotafakari, haijalishi mambo yamekuwa magumu kiasi gani. Nisikilize watumishi wa Mungu. Hebu dada nisome Yohana 1:1 mpaka 3. Nionyeshe Yohana 1:1. Unapoanza kulitafakari, kuna nguvu isiyoonekana kutoka kwa Mungu inaanza kufanya kazi juu yako. Mtu anakaa anatafakari, yule mwanaume nilizaa naye anijali, anatumia matumizi mbaya sana, wanaume wote mbwa. Umeona mtu anatafakari ujinga, anatafakari asubuhi, anatafakari mchana, anatafakari asubuhi, anatafakari mchana, anatafakari asubuhi. Ana neno litakaovuta nguvu isiyoonekana kutoka kwa Mungu impe muujiza.
Amen.
Anaambiwa Musa amekufa, blaza, hamna kurudi nyuma hapa, lazima uende mbele. Kuna mtu atatafakari neno hapa, nasema litampa muujiza katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Mtumishi wa Mungu, nisikize niwaambie kitu. Mimi nimeanza kutafuta hela yangu niko darasa la tatu. Darasa la tatu. Nilienda Sunday school nikamsikiliza mwalimu kipindi anafundisha. Nikasema Mungu, ninaweza nikatafuta hela yangu. Darasa la tatu. Nikaona kaanga karanga, nampa mtoto ambaye hasomi, ananiuzia mtaani. Darasa la tatu. Nisikize nikwambie kitu. Tu ili neno lazima lite matokeo.
Amina.
Nasema hakuna mtu akulia humu ndani. Nasema wewe hautalia tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Nasema hutalia tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema wewe hutalia tena kwa jina la Yesu. Nasema wewe hutalia tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Acha mawazo. Oh, mimi kwa sababu sijasoma. Mimi nashangaa. Nakuta mtu eti anakaa analalamika. Na kwenye gari wengine wameandika dada, bora ningesoma. Unaona kabisa huyu mtu anavuta nguvu isiyoonekana kutoka upande wa giza. Ianze kufanya kazi juu yake. Mungu wakati anamwambia Joshua, akamwambia brother, ungesoma ungeongoza kundi. Akamwambia chukua torati. Hebu soma Yohana 1:1, nasemaje pale?
Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Ndiyo.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa mtu anapolitafakari, labda anapita kwenye kipindi kigumu cha uchumi, labda anapita kwenye kipindi kigumu cha magonjwa, mtu anapolitafakari anakamata neno kutokana na situation anayopitia. Analitafakari asubuhi, analitafakari mchana, analitafakari asubuhi, analitafakari mchana, analitafakari asubuhi. Biblia inasemaje? Vyote vinaanza kufanyika. Nilikuwa natafuta kazi, nikawa natafakari neno. Neno la Bwana linasemaje? Yeye atoaye mimba, yeye atazalisha. Nikamwambia Mungu, ulinipa mimba shule na nikazaa, nikapata elimu. Iko wapi hiyo kazi? Natafakari asubuhi, natafakari mchana, natafakari asubuhi, natafakari mchana. Nikapigwa simu, tunakuhitaji. Yeye akupae mimba, yeye atazalisha. Mtu anatafakari neno, anatafakari asubuhi, anatafakari mchana. Lakini wewe unatafakari, sijui nani nitamkopa, sijui nani. Mbona maneno? Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Leo itabadilisha maisha yako.
Amina.
Itabadilisha maisha yako kabisa. Msikize watumishi wa Mungu. Jambo lolote lile ambalo unalitafakari Kama halitatokea hapa, linavuta nguvu kutoka kwa giza. Linavuta nguvu kutoka kwenye upande wa giza. Ndio maana Mungu kitu alichomwambia Joshua, safari yako ya Musa imeisha mtumishi wangu, lakini nina safari na wewe. Tafakari katika hiki ninachokwambia, tembea katika hiki ninachokwambia, kifanyie kazi hiki ninachokwambia, ndipo kufanikiwa kwako kutaonekana kwa watu wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Akatafakari asubuhi, akatafakari mchana. Angalia kinachotokea. Mtihani wa kwanza wa Joshua, anakumbana na mto Yordani. Maji yamefurika, wazee wamekaa, wasema tumwangalie atavukaje. Mzee akaanza kutafakari neno. Ni sawa sawa na wewe. Kuna vitu umekutana navyo. Unasema mtumishi nitavukaje? Hela yangu ndogo. Mazingira ninayopitia ni magumu. Nisikilize nikwambie kitu. Kuna kitu utakitafakari, kitavuta nguvu isiyoonekana na itakuletea matokeo yanayoonekana.
Amen.
Sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Kila Yordani, kila Yordani iliyoinuka juu yangu, jioni ya leo, ninakamata neno, litakaonivusha katika mto huu, maisha yangu, hata kama Musa amekufa, hata kama biashara imekufa, hata kama mazingira yamekufa, ninatangaza kwa jina la Yesu, lipo neno linalotoka kwa Bwana litakaoachilia matokeo mapya yatakaonivusha katika jina la Yesu.
kila Yordani, kila Yordani iliyoinuka juu yangu, jioni ya leo, ninakamata neno litakalonivusha katika mto huu, maisha yangu, hata kama Musa amekufa, hata kama biashara imekufa, hata kama mazingira yamekufa, ninatangaza kwa jina la Yesu, lipo neno linalotoka kwa Bwana litakaoachilia matokeo mapya yatakaonivusha katika jina la Yesu.
Sema ee Yesu, hapa sitakwama, hapa sitakwama, hapa sitakwama, hapa sitakwama.
Ee Yesu, hapa sitakwama, hapa sitakwama, hapa sitakwama, hapa sitakwama.
Some Kutoka sura 13 pale, kutoka neno, tupate muda wa kuomba kidogo. Nasikia nguvu za Mungu zimeshuka hapa. Kuna watu mtatafakari. Kutoka 14 anzia 12. Kuna watu mtatafakari. Mtatafakari cha Mungu, mtatafakari, mtatafakari. Kuna nguvu itoka kwa Mungu itaachiliwa. Kuna kipindi nilipokuwa na kale kagari kadogo, nikiwa kila nikifika barabarani, matrafiki wanasimamisha, wanipiga faini. Wanasimamisha, wanipiga faini. Siku moja nikakamata andiko, nikasema neno lako linasema kwenye kitabu cha Zaburi, unafanya watumishi wako kuwa miale ya moto. Nikasema kumbe naweza nikabadilika barabarani, watu wakaniona kama mwale wa moto.
Amina.
Kuanzia siku hiyo sijawahi kusimamishwa mpaka ile gari ilipoondoka.
Amen.
Unaweza ukajibadilisha. Nikawa natafakari kwamba Mungu anasema anafanyaga watumishi wake kuwa miale ya moto.
Amen.
Kwa hiyo unakutana na mtu akuoni wewe. From there sijawahi kuona mkono wa traffic. Unisikize nikwambie kitu. Unapotafakari neno lina tepu nguvu isionekana kutoka kwa Mungu, inaanza kuachilia yale matokeo unayoyataka. Some anzia 12 pale.
Kutoka 13 mstari ule wa 12.
Ndio.
Maneno ya Mungu yanasema, neno hili silo tulilokuambia uko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Yanasemaje? Ndio.
Musa akawaambia watu, msiogope,
Msiogope. Endelea.
Simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo.
Ndio.
Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo
hizo shida unazoziona leo hautaziona tena.
hautawaona tena milele.
Endelea mbele pale.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Ndio. Mtanyamaza kimya. Ni mistari mingi kidogo, lakini usikilize.
Amina.
Musa wakati anatoka Misri yuko na kundi kubwa la watu. Jeshi la Farao likaanza kumfuata, kumfukuza. Angalia kitu anachotafakari. Akaanza kulia, Mungu tunavukaje? Watu wengine wakaanza kulia. Ndio maana nataka nikufundishe wewe, mahali ambapo wengine wanalia, wewe hutaki kulia.
Amen.
Kipindi wengine wanalalamika mshahara mdogo, maisha yangu yatendaje, wewe hutaki kulalamika.
Amina.
Juzi kuna mtu wakati Nafundisha hili somo siku ya Jumanne. Akamwambia mtumishi, mimi nilikuwa naishi Arusha. Tumepanga nyumba moja na dada mmoja. Yeye analipwa mshahara 170,000. Mimi nalipwa 450,000. Yule dada katika mji wa Arusha akanunua kiwanja, akajenga kwa 170,000, akajenga chumba chake kimoja. Mimi wa 450,000 nikaona nalalamika maisha magumu. Nikamwambia kwa hiki nilichokisikiliza, maana yake nini? Yeye kwenye 450,000 aliangalia udogo, lakini huyu kwenye 170,000 aliangalia nyumba ipo.
Amina.
Unapoangalia katika udogo utavuta nguvu kutoka kwa giza ikuzuie katika udogo wako.
Amina.
Lakini unapoangalia kutoka katika ukubwa, ndio maana Musa akasema msiogope, hawa mnaona hamtawaona tena.
Amina.
Unisikize nikwambie mtumishi wa Mungu. Somo ni nini? Kuvuta nguvu isiyoonekana kutoka kwa Mungu ikupe matokeo yanayoonekana.
Amen.
Hiyo ndio tofauti. Hauwezi kukaa kwenye ulokole miaka nenda urudi. Unaomba, unaombaje? Ndio maana mimi ukiniambia mtumishi niko kwenye maombi ya kufunga, mbona sijaona mpenyo? Nitakuuliza ulikuwa unaombaje? Lazima ujue tekniki za kuomba. Ulimwengu wa roho mkubwa. Ulimwengu wa roho mkubwa. Mbingu iko moja. Siku moja nilikwambia mbingu zipo nyingi. Ndio maana Yohana anasema nikaona mbingu ya tatu. Kuna mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Mbingu ziko, unaombaje?
Amina.
Ndio maana unapotafakari kuna nguvu isiyoonekana kutoka kwa Mungu inaanza kuachia yale matokeo unayotaka yanayoonekana. Musa akamwambia, hao mnaona hamtaona tena. Hayo madeni unayoona hautayaona tena.
Amen.
Hizo vurugu unazoziona kwenye ndoa hautaziona tena.
Amina.
Hayo madeni unaona yatafutika kwa jina la Yesu.
Amen.
Hayo magumu unaona hautayaona tena.
Amen.
Afu angalia alichokiona. Mungu aliposikia yale maneno, nguvu isiyoonekana, hakuwasiliana na Mungu. Alafu Mungu akamwambia, blaza, una nini mkononi? Akasema na fimbo. Piga maji. Zoezi ambalo hakuwahi kuliona Musa toka anazaliwa. Akapiga maji. Alafu Musa mwenyewe akaogopa, akamwambia wazee, tangulieni kwanza. Unisikize kitu. Huwezi kutafakari kutoka kwa Mungu usivute nguvu kutoka kwa Mungu. Haiwezekani. Hauwezi kutafakari kutokea kwenye engo ya adui ya kukwama, usivute nguvu kutoka kwa adui. Ni mfumo wa ulimwengu wa roho unafanya kazi. Ndio maana wapendwa, tunaomba. Mtu akipiga hatua, akifika tu pale mbele, anaanza kukumbuka, nimeomba lakini hivi nitatoka kweli pale? Mbona maneno unashangaa. Mtu anatoka anafika nyumbani kwake tena anaanza kuwa na huzuni, sijui itawezekana. Muda aliotumia kwenye maombi amepoteza. Muda aliotumia kwenye maombi amepoteza. Unapoanza kutafakari, unavuta nguvu isiyoonekana kutoka kwa Mungu inaanza kufanya kazi juu yako. Watumishi wa Mungu, nisikize, mtapata vitu kwa njia nyepesi hapa.
Amen.
Mimi nawaeleza haya mambo. Mtapata vitu kwa njia nyepesi, nje ya mshahara wako, nje ya biashara yako. Yaani vitu vitaanza kwenda tofauti na vile ulivyokuwa unategemea.
Amina.
Nisha kufanyia mtu huduma, napeleka mfano huu kila siku. Siku ya kwanza nimefanyia huduma, siku ya pili, siku ya tatu natoka naenda mbali. Siku ya tatu nikamwambia Mungu, kweli mimi namfanyia huduma na umeniita nifanye huduma na umesema tutoe bure, lakini kweli mtu hata nauli. Hata nauli. Hata kujali nauli tu bwana mtumishi kutoka mbali. Siku ya kwanza, siku ya pili, Mungu akasema endelea. Siku ya tatu alinipigia simu, nikaanza kutafakari kama Mungu, huyu ndio lazima atoe mzigo. Lazima atoe shukrani. Nikaanza kutafakari kutoka nyumbani. Natafakari. Kwa sababu hela anayo. Ni mtu ambaye amevuruga dunia nzima, amezunguka nchi zote. Huyu hela anayo.
Hawezi akashindwa kunipa hata shilingi 20,000. Wakati natafakari, nikamaliza huduma. Tumemaliza tunaagana, nashuka ngazi, maana na gofa. Nikamwambia Mungu vipi bwana jamaa hajatoa? Akasema wewe tulia. Nashuka ngazi ya pili, nikamwambia Mungu vipi? Akasema wewe tulia. Usileta panic. Nikamwambia ndio. Nataka kushuka ngazi ya chini nashangaa navutwa shati. Kwa sababu tulikuwa watu wengi wengi kidogo. Akanipa burungutu kwa sababu wananchi walikuwa wengi, nikabidi nilifiche. Unisikize nikwambie kitu. Haupati kitu katika ulimwengu wa roho kwa sababu wewe ni mtumishi. Haupati vitu kazini kwa sababu wewe umeajiriwa. Kwa kadiri unapovuta kutafakari kutokea neno la Mungu, kuna nguvu kutoka kwa Mungu inaanza kuvuta vitu unavyovitaka vionekane.
Amina.
Hebu nisomee hiyo 3:10 pale. Nataka tumalize kidogo. Kuna mambo nataka yatokee kwako kwa jina la Yesu. Nasema kuna vitu vitokee kwako kwa jina la Yesu. Wewe hutaishia hapo. Sema ee Yesu. Sema ee Yesu.
Yes.
Hata kama Musa amekufa, maisha yangu yataishia hapa.
Hata kama Musa amekufa, Maisha yangu yataishia hapa.
Hata kama mshahara mdogo, maisha yangu yataishia hapa.
Hata kama mshahara mdogo, Maisha yangu yataishia hapa.
Mimi sitaishia hapa.
Mimi sitaishia hapa.
Soma Yoeli 3:10 pale.
Yoeli 3:10.
Ndiyo.
Yafueni majembe yenu yawe panga.
Yafueni majembe yenu yawe mapanga.
Na miundu yenu iwe mikuki.
Na miundu iwe mikuki.
Aliye dhaifu na aseme.
Aliye dhaifu na aseme.
Mimi ni hodari.
Aliye na madeni na aseme.
Hey.
Asiye na watoto na aseme.
Hey.
Asiye na biashara na aseme. Asiye na kazi aseme. Mimi nina kazi.
Amen.
Asiye hela aseme.
Amina.
Mimi nina hela.
Ndio, ndio.
Asiye na kazi aseme.
Amen.
Ninaona ofisi yangu. Asiye na biashara aseme. Biashara yangu inakuja.
Amen.
Aliye na madeni aseme.
Amen.
Madeni yangu nalipika.
Amen.
Aliye na magonjwa aseme. Magonjwa ameniachia. Aliye dhaifu na aseme. Asiyekuwa nacho na aseme. Aliye dhaifu aseme. Anasema na vitu vinaanza kufanyika. Anasema na vitu vinaanza kutokea. Tunasema leo ni asiyekuwa na kiwanja na aseme, asiyekuwa na gari na aseme, asiyekuwa na kiwanja na aseme, asiyekuwa na mtoto na aseme, asiyekuwa nacho na aseme.
Amen.
Provoke the heaven. Provoke the heaven. Provoke the heaven. Ichochee mbingu. Asema na aseme, yeye aseme tu. Yeye aseme tu. Provoke your heaven, my brother. Na aseme watoto wangu watakosa ada. Na aseme watoto wangu watakosa nguo. Na aseme biashara yangu itakuwa katika udogo huo. Na aseme.
Amen.
Kuna mtu atasema neno hapa.
Amina.
Nasema kuna mtu atasema neno hapa.
Amen.
Nasema kuna mtu atasema neno hapa.
Amina.
Kuna mtu atasema neno hapa.
Amen.
Provoke the heaven. Tikisa mbingu.
Amina.
This is your day. Hii ni siku yako. Naona ndani yangu, bro, endelea kuja. Naona ndani yangu kuna kitu kinaenda kuachiliwa hapa.
Amina.
Kuna mbingu zinaenda kufunguka na kuna kitu kinaachiliwa.
Amen.
Kuna mbingu zinaenda kufunguka na kuna kitu kinaachiliwa.
Amina, amina.
Na aseme tu.
Amen.
Na aseme tu. Na aseme hii ofisi ni ya kwangu.
Amina.
Wa kunitoa yupo. Na aseme tu. Hiki kiwanja ni cha kwangu.
Amen.
Hata kama langu ni ndogo ya kununua, lakini ni cha kwangu.
Amina.
Anaseme tu. Na aseme tu.
Amina.
Na aseme tu.
Amen.
Tunataka tuseme neno hapa. Mbingu itafunguka vya kwetu.
Amen.
Mbingu itaachia vya kwetu. Kwa maneno haya haya mepesi.
Amen.
Simama kwa miguu yako mtumishi wa Mungu. Raka santo ikapa. Aliye dhaifu, aliye mnyonge, asiyekuwa nacho, na aseme. Lapa pa shentelikapa. Kuna mbingu itapasuka, kuna mbingu itafunguka hapa. Kuna malango ambayo mtumishi unasema haya, aseme haya madeni nitalipa. Na aseme hiyo nyumba nitajenga. Na aseme hiyo ofisi nitapata. Aseme hiyo biashara nachukua. Aseme tu. Mimi sio tasa. Ripa shanta kaliba sana. Nataka mtu achukie tu alionayo. Nataka mtu achukie mazingira alionayo. Kufa kwa Musa sio excuse. Wewe kwame hapo. It's not excuse. Nimeona Mungu. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nakitegemea vikafa vyote. The moment nikamwambia Mungu, this is not over. Hapa sio mwisho wangu. Nikashangaa lango lingine limefunguliwa. My brother and my sister, hapo sio mwisho wako. Nasema kuna neno utasema na utachomoka.
Nikwambia kazi imeisha. Lakini nikwambia ndani yangu nasikia mambo mapya yanakuja.
Amen.
Na vitu vikafunguliwa. Nisikilize. Vikifa vitakuja vingine.
Amen.
Vikiisha vitazaliwa vingine.
Amen.
That is not over. Kipo kitu kinakuja. Nasema that is not over. Kuna kitu kinakuja.
Amen.
Hiyo si hatua yako, kuna nyingine itazaliwa.
Amen.
Lapa shataka rapa.